Asante sana, karibu kwenye sehemu ya pili ya kipindi hiki ambapo ninazungumza na watoto wangu hapa, wanafunzi watahiniwa waliotia fora katika kipindi mtihani wa mwaka huu ama mwaka uliopita KCPE 2020, na wanaelezea mustakabali wao na jinsi watakavyoona kwamba wangependa maisha yao yawe, na si wengine bali ni Margaret Mwangi, niko naye Tracy Oduor, niko naye Rita Muia Joseph na niko naye Brian Otieno Oduor. Bila kusahau kwamba niko naye mwanasaikolojia ambaye wafanya katika shirika la Childline Kenya, Martha Sunda. Narudi kwako hapa Margaret Mwangi. Kuna mwalimu ameuliza swali pale vizuri kwamba what really goes wrong? Yeah.
Okay. Kitu cha kwanza, when you join high school, the choice is in your hands. Ukitaka kwenda na mwelekeo mzuri, enda nao. Ukitaka kupotoka pia ni sawa. Lakini pia there's something called a sense of belonging. Ama you want to fit in with the crowd. Na sasa lazima uendanishe na kile watakachofanya na vile watakavyosema. Kama wana mienendo mbaya, utakuwa tu kama wao na hautajua unavyoenda ukipotoka. Utapata tu mwishowe maadili yako yamepotoka, si kama vile ulivyotarajia mwanzoni, na huwezi badilisha.
Ndiyo. Na nikija kwako Rita, wewe mwenyewe mchango wako kuhusiana na hatima yenu. Saizi unaazimia kuwa mtu wa aina hii, lakini baadaye miaka 4 inayokufuata tunakuta kwamba mambo yamebadilika. Sasa umekuwa mtu mwingine mkorofi sana. Tuelezee.
Hii ni kwa sababu unapoendelea na kuzidi miaka, unaendelea na kuingia katika vikundi vya peer pressure.
Yes.
Vikundi hivi vinakuvuta sana hadi unasahau kuwa ndoto yako ni ipi na unaanza kufuatana na vikundi hivi.
Aha. Dada Martha, hiyo hoja nafikiri hata wewe ungependa kuchangia kidogo.
Nitachangia kwa sababu nimekuwa kwa shule ya sekondari.
Ndio.
Kwa hivyo nimeona vile mambo yanavyoenda huko.
Yes.
Ukiingia shule ya sekondari kuna vitu tofauti. Masomo ni tofauti, iko kwa level tofauti kabisa.
Mm.
So kuna wanafunzi kama mimi nilivyoingia kidato cha kwanza, nikapata masomo mengine kama chemistry, biology, physics, si vitu nilivyokuwa nimezoea.
Mm. Mm.
Na kwenye mtihani hakuna multiple choices, so sitafunga macho niseme answer ni D.
Mm. Ndio.
Lazima nieleze mbona answer ni hii ambayo nimepeana. So inakuwa wakati mwingine ni vitu ngumu, mtoto anatatizika kuadjust.
Mm. Mm.
Alafu sasa akianza kufa moyo, mambo yanaanza kwenda mrama wakati mwingine.
Mm.
Pia walimu wanachangia vile utakavyopokelewa shuleni, vile watakavyo kuintroduce kwa hivyo vitu tofauti ambavyo hujazoea, vitu vipya.
Mm.
Pia inasaidia mtoto either aweze kufiti na endelee ama ashindwe kabisa kuadjust kwenye hizo shule za another level.
Mm. Ehe. Hapa kuna maoni hapa kwa njia ya SMS anasema kwamba dau la elimu, hakuna haja kulinganisha shule ya binafsi na serikali au wavulana na wasichana. Mtoto ni mtoto na masomo ni masomo. Jina hajataja. Asante sana. Hakuna haja kulinganisha shule ya binafsi na serikali na wavulana. Huyu anajirudia, huyu amerudia. Joseph Maina Seko Girls Eldoret anasema pongezi wanafunzi wote Kenya na pia walimu. Asante sana Joseph. Kongole kwa wanafunzi nawatakia kila laheri watakapojiunga na shule za sekondari. Ni Ochieng kutoka Homa Bay. Daniel Kiberenge nawapata nikiwa kando ya runinga ya KTN News Makanga na akiwa Naitiri. Asante sana. Naitiri ni kule Bungoma County nafikiri. Mimi ni mtoto kutoka Kiasioni. I congratulate our KCPE mwaka wa 2020. Thank you. I'm Lucas from Kims. Naona huyu ametutusi, ni sawa tu. Mungu akubariki na matusi yako. Mungu anakuona kijana, unatusi watu. Ni sawa tu. Mimi ni mzazi mwakilishi wa shule ya msingi ya Mwashuma, kaunti ya Taita, na waomba wazazi wenzangu wahakikishe watoto wote wameingia sekondari. Asante sana mzazi. Wewe unapotukana unatusi wengine, mwingine anatupatia hongera. Thank you.
Hi, congrats to those lovely pupils. I celebrate them as a teacher. For who didn't do very well, there is still hope for you. Mercy Makoha from Lodwar. Asante Mercy. KTN News, kuna huyu amejirudia. Naam, kwa hivyo ni baadhi ya hoja ambazo mnazituma hapa. Nikirudi kwenu wanangu mkiwa huko Kasarani, Brian, wewe mwenyewe ukiangalia vijana wenzako ambao baadaye mambo yanawaendea mrama, yanaenda vibaya, anaacha shule bila kukamilisha masomo, huwa unahisi nini?
Huwa mimi nina kwa sababu mimi huwa ninaamini kuwa elimu hupeleka watu mbali, na elimu pia ni kitu ambacho kipekee ambacho kinaweza kutoshanisha mwanafunzi tajiri na yule maskini. Sasa nikiona watu ambao wameacha shule huwa ninahisi vibaya.
Hiyo hoja umeitoa vizuri Otieno, mpaka nimefurahi hata mimi hapa. Tracy, tuelezee wewe mwenyewe, wewe ukiona wasichana wenzako wameacha tu shule tu, amepotea ghafla, tunamsikia tu sijui ako wapi, huwa unahisi namna gani?
Mimi huwa nahisi vibaya kwa sababu ningependa tuende pamoja, lakini kuna wasichana wengine ambao si kwa kupenda kwao, pengine wametundikwa mimba, wengine si kwa kupenda kwao, lakini wazazi wao hawana pesa ya kumpeleka shuleni. Sasa mimi huwa nahisi vibaya, naenda shuleni, lakini kuna wengine ambao wapo nyumbani.
Asante sana Tracy. Nikirudi hapa studio. Margaret, ni kitu gani ambacho wewe uona watu walioenda shule wamesoma vizuri lakini wanachokifanya hakikufurahishi? Huwa ni kama nini hicho ambacho mtu ambaye ameenda shule amefanya inakuudhi mpaka unasema kwamba why did people go to school then?
Kuna vile wanavyolinganisha wasichana na wavulana kulingana na kiwango cha elimu ambacho si vizuri, lakini pia haina shida, kwani pia sisi wasichana tunataka kujikakamua tufike kiwango hicho ili tuweze kuwashinda na tuonyeshe kuwa pia sisi tunaweza.
Kuna swala fulani kuhusu ufisadi na mafisadi. Mtu fisadi, hiyo ni singular. Watu wengi ambao wana ufisadi wanaitwa mafisadi. Sawa sawa? Nakufundisha Kiswahili kidogo so that ukienda pale uangalie pale nini. Usiseme watu wafisadi, sema watu mafisadi.
Naam, mafisadi.
Kwa hivyo naomba tuzungumze kuhusu mafisadi hapa nchini. Swala hilo ni linakusumbua.
Naam. Sasa hivi tunavyoenda kujiunga na shule ya upili, kunaweza kuwa na ufisadi kwenye shule kadha wa kadha, siwezi taka kutaja, kwani kuna ambao hawajafika kiwango hicho, hawajapata alama zinazohitajika kuungana na shule hiyo, lakini pia utapata huko, kwani kuna pesa walizotoa na kuna hela walizotoa wakampa mkurugenzi au mwenye shule na wakaweza kuungana na shule hiyo, lakini pia hasara ni kwao.
Kuna ka ufisadi fulani. Naam. Lakini Margaret, tukizungumzia angalau ufisadi katika uongozi wa taifa. Wewe pia ni Mkenya tu hapa nchini, ulizaliwa miaka kama 14 iliyopita. Umekuwa humu tu, umekuwa ukiangalia na unatazama taarifa za habari katika runinga na redio unasikiliza. Je, unaposikiliza masuala ya ufisadi nchini, wewe mwenyewe kama mtoto unahisi vipi mwanangu?
Sihisi vizuri, kwani ni wananchi wanaotatizika nao ndio hupitia matatizo kutokana na ufisadi huo. Hao wanaoshiriki tendo hilo wanaendelea kujiongezea hela huku wananchi wakitaabika.
Rita, ufisadi na mafisadi?
Mambo ya ufisadi yakiongelewa katika runinga mimi huhisi vibaya, kwani viongozi wenyewe ndio wanaotuambia tusiingie katika mambo ya ufisadi, na wao ndio wanaoingia katika mambo ya hayo ya ufisadi. Naam.
Yes. Ufisadi. Na kuna mambo mengine pia ambayo huenda viongozi wao wana they preach. I'm trying to pick your minds as kids of this country. They preach, they don't practice. Did you notice something about corona gatherings or whatever? Hebu niambie.
Naam. Viongozi walikuwa wakiwakataza watu kukua katika public gatherings, lakini ungewaona wao wenyewe wakiwa katika public gatherings, na wao ndio waliowakataza Wakenya kuingia katika public gatherings.
Ndio. Madam Martha, nikiwasikiza kwa makini hawa watoto wangu, kumbe wanaangalia kabisa hii nchi.
Wanaangalia.
So whatever they become in future is what we are now, sisi wazima.
Ndio.
Kauli yako.
Natatizika sana nikiangalia vile tunavyo kuwa wafisadi na actually mafisadi ulivyotufunza. Na unapata sasa mtu akiwa ni mtu hajali vile atakavyofika kiwango fulani, vile atakavyopata pesa zake. Unapata hata wakati watu wanafanya mtihani, tuseme ni chuo kikuu, watu wanaibia, wanamlipa mwalimu ampatie marks. Sasa tunapata neurosurgeon ambaye hakuhitimu, alipatiwa marks sababu alilipa.
Ndio. Ndio.
Sasa huyo neurosurgeon ataenda ataua watu sababu hajahitimu.
Hajahitimu, ufisadi.
Yes, unaona? Utapata huyu mtu labda ndio rais wetu wakati huo, hana maadili yoyote yoyote ya kuwa kiongozi. Anatupoteza tu kama serikali nzima, kama country nzima. Unapata mtu huyo ndio mwalimu shule fulani, hakuhitimu. Sasa anapoteza hawa watoto kwa sababu hakutaka kufanyia kazi kile kitu ambacho anafanya wakati huo. Kwa hivyo tunapoteza nchi nzima, tunapoteza watoto wetu ambao ndio tunafaa kuwa tunawaelekeza waweze kuchukulia sehemu za uongozi kwa miaka ijayo. Kuna shida kubwa hapo.
Kuna shida kubwa hapo.
Ndio.
Brian Otieno, ufisadi na mafisadi katika Jamhuri ya Kenya. Wewe mwenyewe kama Mkenya ambaye anakuja kwa kasi sana, unaonaje masuala haya?
Na masuala hayo pia kama ni mzuri, kwa sababu pia ukiangalia jinsi walivyosema kuwa unaona kuwa viongozi wanatuambia kuwa tuache ufisadi na pia wao pia wenyewe wanafanya ufisadi. So sasa si kama viongozi ndio wanafaa waongoze watu jinsi wakitaka watu waache kufanya ufisadi, wao wenyewe pia wanafaa waache kufanya ufisadi. Na
Nikimuuliza dadako hapo, dadako Tracy, ndugu yako anasema kwamba ufisadi viongozi wanaendesha, lakini ufisadi pia uko ndani ya familia. Wewe Tracy, ukitumwa dukani na shilingi 50 unapaswa kurudisha shilingi 5 change. Alafu unasema dadisi nipatie sasa hii nikae nayo manake ulinituma. Uone huo ni ufisadi ndani ya familia?
Ni ufisadi
Ndio.
kwa sababu mzazi anang'ang'ana kupata hiyo pesa, na pia unastahili kumsaidia mzazi wako, si ati anakutuma kwa duka sasa anastahili kukulipa juu ukibaki na hiyo shilingi 5 ni kama amekulipa kwa sababu ya kwenda dukani.
Mpaka wenzako wamecheka hapa ndani ya studio. Ningependa niwaulize wanacheka nini? Wewe unacheka nini, Margaret?
Nacheka kwani ni funny kusikia mtoto kama sisi akiongelea jambo kama hilo, na kila mtoto amepitia hapo, kila mtu ameitisha.
It's funny, yes.
Kwa hivyo naam, kila alichosema
Kwa hivyo ukitumwa dukani wewe pia unaomba hongo kidogo ndio utumwe.
ya kwenda.
Kwa hivyo watoto pia kuna ufisadi tu hapa.
Naona kwanza imeanzia kwa viongozi, wanachofanya pia wewe unakileta nyumbani. Kwa hivyo sasa si shida yetu
Rita, ni swala lipi la kifisadi ambalo wewe umeona watoto wenzako wameshiriki ama wewe umewahi kushiriki?
Kama ukitumwa na mtu, kama ni jirani yako akikutuma dukani, unamwambia lazima akulipe kwa kazi hiyo iliyoifanya ya kuteremka chini na kumwendea na kumletea.
na kurudi.
Na
What do you say? Watoto wanaongea vizuri?
Wanaongea ukweli. Sisemi wanaongea vizuri, wanasema mazuri, lakini wanasema ukweli.
Lazima ukweli.
Na hiyo basi inatuonyesha kuna shida.
Yes.
Na kwa hivyo tunafaa kuangalia tutabadilisha mambo vipi kuanzia nyumbani, sio tu kule nje, kuanzia hapa nyumbani, ili sasa tuende tukibadilisha pia nchi nzima polepole.
Kwa hivyo tuna kazi kubwa hapo sisi kama viongozi wa sasa na pia kama wazazi tukilea watoto wetu.
Haya, nikija kwenu wanangu hapo, nielezeni kwamba wewe Brian, tukifunga kipindi labda uko na maoni gani ama ushauri gani kwa watoto wenzako wanapojiunga na sekondari, licha ya kwamba tuko na changamoto ya corona. Kwanza hii corona yenyewe imekutatiza vipi katika masomo yako?
Na mimi kwanza ningependa kusema kuwa korona imenitatiza kwa sababu nilikuwa ninatarajia kufanya mtihani wangu wa kitaifa mwaka uliopita, lakini sasa juu korona ilikuja, sasa ilitatiza masomo, na pia sasa mambo pia yalikuwa yanasemekana kuwa ati tulikuwa turudie darasa. Sasa sikupata hiyo vizuri, na ningependa tu kusema hiyo ndio ni changamoto niliyopata. Naam.
Alafu kwako Tracy, tuelezee ujumbe upi ulionao kwa wazazi wako katika safari yako nzima ya miaka 8 na sasa unapoelekea sekondari, una ujumbe gani kwa wazazi?
Kwa wazazi wangu ambao wananisikia, ningependa tu kuambia asante. Mmeng'ang'ana kunilipia karo kutoka chekechea hadi darasa la 8, na bado najua wataendelea kunilipia mpaka chuo kikuu, na Mungu awabariki sana, na nitajitahidi sana ili nao pia wapate matunda mazuri.
Asante. Wonderful. Thank you. God bless you. Nikija kwako hapa Margaret, tuelezee kwamba wewe ungependa kutoa wito gani kwa shule yako, kwa wazazi wako ama walezi wako, walimu wako?
Naam. Kwanza ningependa kushukuru wazazi wangu. They stuck by me through everything. Walinisaidia na kila kitu nilichokihitaji, kama ni karo walilipa, vitabu walinunua kwa wakati uliofaa, na walifanya pia sikufukuzwa karo. Na kwa walimu hadi walitenga muda binafsi, tukaongeza masaa ya kusoma ili tuweze ku catch up na syllabus, kwani corona ilifanya mwaka mzima tu kwenda shuleni. Kwa hivyo ningependa kuwashukuru sana na shule yetu, mkurugenzi na mke wake.
Ndio.
Ningependa kusema asante. Hamkutufukuza shuleni licha ya kuwa kuna walikuwa na karo. Mlielewa kuwa janga hili lilifanya mambo yakawa magumu kwa kila mtu. Hamkuweza kufukuza watu, mlielewana nasi na mkatupa environment.
Shule yaitwaje by the way?
Young Achievers.
Young Achievers. Iko maeneo gani?
Naam. Pipeline na kuna Pipeline na kuna Fedha. Mimi binafsi nilisomea Fedha, nilisomea Pipeline.
Oh, kiwa wote ni Achievers.
Naam.
Aha. Ndio ujumbe wako wa mwisho mama? Mama mdogo?
Ningependa kwanza kuwashukuru wazazi wangu kwa kujitahidi juu chini kunilipia karo, kwani hata mambo yalikuwa magumu. Na ningependa pia kuwashukuru walimu wetu kwa kutenga muda mwingine wa kutufunza yale ambayo tulipoteza katika muda huo wa corona. Na ningependa pia kuwashukuru wenye shule kwa kutotufukuza kwenye karo ingawa tulikuwa na karo nyingi sana.
Ndio. Asante. Una sekunde 50 pekee. Muda umeenda.
Ni sawa sawa. Ningependa kuwahimiza wanafunzi na wazazi wao, especially wale wametatizika kwa njia moja ama nyingine, wasinyamaze. Zungumza na mtu. Unaweza kutupigia simu pia. Tunafanya kwenye huduma ya watoto 116. Wanaweza piga simu 116, ni bure wakati wowote, usiku ama mchana.
Oh, hiyo ni Childline Kenya.
Child Helpline ndio
Umesema toll free
116, ndio, hautalipishwa chochote.
116.
116, masuala ya watoto.
Masuala ya watoto.
Tutazungumza nawe, tutakushauri, tutakusaidia pia kuweza kusaidia mtoto wako.
Asante sana watoto wangu mlioko Kasarani, nawashukuru sana kwa muda wenu. Tracy na Brian wote tumewashukuru sana kwa ushirikiano wenu. Na basi kufunga kipindi, tunawatangazia wadau wote mdahalo mtandaoni kwa njia ya webinar, ambapo mada mahususi zinazowalenga vijana zitazungumziwa tarehe 29 mwezi huu wa Aprili. Mwanahabari Sharon Momanyi akiwa na jopo litakalo wakumbusha vijana wa kisasa kuhusu masuala ya karne ya 21. Ili kupata mengi zaidi kuhusu mdahalo huo, basi nitafute kwenye mtandao wa Facebook. Jina langu ni lile lile Frank Otieno ndani ya Facebook, na kwenye Twitter ni mimi ni @FrankOtieno2.
Haya basi, shukrani za dhati kwa waliofanikisha kipindi cha leo. Mimi ni nahodha wako Frank Otieno, hadi juma lijalo inshallah. Kwa heri. Mtayarishi wa kipindi amekuwa Beryl Ringos, mwelekezi Kenneth Matheka, wasanifu picha Nelson Kamau, Chris Wanga, sauti Boniface Wanjala, Otto Q, Justin Ariri, msanifu wa picha Kamba Jones, kamera wamekuwepo Dominic Milimo, George Mulanga, Shalin Jachu, mhariri wa picha Kova Elizabeth, upeperushaji wa matangazo Sam Ochana, fundi wa mitambo amekuwepo Oliver Mwendo, mhariri wa matangazo Standard Group Limited ni Peter Opondo, mhariri mkuu ni Ochieng Rapuro. Kwa heri.